Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, hey, yo, what's up? Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats.
Kipi kilikufanya uamue kuwa mcheza show kwenye maharusi?
Alafu huwezi kuamini mimi sijaamua, watu wameamua.
Eh?
Yeah, mimi sijaamua.
Ni watu tu ndio wametaka, sio kwamba umependa.
Yeah, no, mimi sijaamua. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Yaani mimi napenda mziki kuliko watu wanavyofikiria. Mimi ninapokuwa vibe langu limepanda popote pale, mimi naliangusha.
Mm.
Kwa hiyo kilichotokea, yani unachokiona kile saizi sio kwamba ndo nimeanza kukifanya leo. Yaani mimi ninapokuwepo sehemu zangu na watu wangu wanaonijua, yani wanaonijua ile kitu hawajakishangaa sana.
Mm.
Wanasema hiyo ndio ile hichi alichokifanya kama kiwango kimezidi. Umeona?
Mm.
Lakini mimi huwa nacheza muziki muda wote. Hasa sana nikiwa nimejifungia nyumbani ndo naona nafanya maajabu mengi. Ila unajua ile video ya kwanza inatoka, mimi kwanza nilishtuka. Kwa sababu hata mimi sio niliyopost.
Ni watu walichukua
Watu walichukua na wakapost.
Mm.
Wakati kuna video nyingine zipo tangu miaka 3, marafiki zangu wanazo. Hivyo hivyo kwenye maharusi tukienda, kwa sababu mimi mtu wa watu by the way. So nikiwa kwenye maharusi tuna magrupu yetu tunachangiana na nini, na wao wananitegemea kwenye ile tukio.
Mm.
kwenye kuangusha.
Yeah, nisipokuwepo yani wao wanapata shida.
No, Bigi yuko wapi jamani?
Yaani nisipokuwepo kuna shida.
Achangamshe shughuli.
Ah, of course.
Eh.
Yaani nakwambia hapa simu zinaita nyingi kwamba bwana utakuja utakuja. Kwa hiyo yaani vitu hivi ni kawaida mimi kwangu, yani sishangai. Kwa hiyo sijasema kwamba nimeamua kufanya kazi za kucheza sio muziki kwenye harusi, no. Hii imekuja tu, watu wamependa tunafanya.
Na wewe ni kitu ambacho kiko ndani yako, unajisikia vizuri kufanya hivyo.
Mimi najisikia poa tu yani.
Okay.
Yeah.
Haujawahi kuona kama ucheza show yani kama kitu gani, aina gani ya kipaji, kazi gani, yani ile ambavyo ucheza show unajua katika nchi za wenzetu uchezaji show ni pia ni taaluma wanaisomea wajua.
Watu wanaingia darasa.
Watu wanaenda kuna vyuo kabisa na
Eh, vyuo vya densa. Mm.
Piga sanaa.
inaheshimika. Tofauti na hapa kwetu kidogo, kama mwanzoni ilikuwa japo siku hizi inaenda na yenyewe ikifahamika, lakini kama bado
Mm.
Hawaelewi.
haieleweki.
Yeah. Yeah, mimi sichukue mwanzo, yani ile video ilivyotoka, yani ilivyosambaa mwanzo. Kwanza ilikuwa shocking kabisa. Nikasema hii sasa inakuwaje? Watu wananifahamu, yani wananiheshimu, itakuwaje wakiniona? Yaani kama nikawa naangalia watu ambao wamenizunguka wananichukuliaje? Kwa sababu kuna watu nakaa nao nyumba moja na hawajui kama hicho kitu mimi naweza kufanya.
Eh?
Serious kabisa. Yaani serious, hawajui kabisa. Lakini baadaye unajua kuna sehemu watu wanakuambia bwana, hebu acha kukasirika. Inawezekana mambo yenyewe yako huku. Wewe unahangaika na makompyuta yako kwa kuchelewesha.
Mm.
Hebu njoo ufanye. Yaani ndio unajua watu wanakuambia.
Riski iko.
Yeah.
Kweli.
Acha na mambo ya kompyuta yako, njoo huku tuangalie tunafanyaje. So kuna watu hapo waliona, unajua. Na kumbuka nilirudi nyumbani, yani watu wanaogopa kuniface kuniuliza huyu wewe. Ila wanasema sio yule, sio yule.
Wanakukana kufananisha hivi.
Umeona? Kwa hiyo mwanzo ilinisumbua. Ilinifanya kwanza nijifungie ndani hata siku mbili hivi. Kwa sababu mjini ilikuwa shida. Ah, Bigi kuna unafanyaga hivi, Bigi kuna ndo wewe. Kwa hiyo lakini sasa hizi na iko poa kabisa.
Okay.
Yeah.
Watu wana mmevikalia vipaji huko.
Mm.
Na ile clip ile ilitoka kwenye shughuli ya nani? Ya familia ya washikaji zako?
Ya kwanza
Mm.
Ile ya kwanza.
Da, ile naweza kaita familia. Unajua mimi naishi Morogoro. So ile ni familia yangu ya Morogoro. Sio ndugu zangu kabisa, lakini yule mwenye ile send off mimi namuita dada.
Okay.
Mm.
Yeah. Kuna jamaa wangu pale wamemsema sana kwenye mitandao, amevaa shati la kitenge, watu wamemuongelea sana.
Alikuwa anacheza na wewe nyuma imefaka akupati sasa.
Yeah.
Yaani mwenyewe kwa mwangalia jamaa mbona ananizibia? Atoke tu muangalie huyu.
Sasa yule ndo mwenye dada yake.
Jamani, ngojeni kwanza, mnanishawishi nitafute hiyo nani.
Ah. Unajua nilikuwa naifungua sana nikuonyeshe
Yaani yule ndo mwenye dada yake.
Hebu nifungue,
hapa. Ngoja wakati Bigi anaendelea.
Kwa hiyo yani sisi pale tulipo na siku ile huwezi kuamini ilikuwa nisiende kwenye ile shughuli. Ya lakini kwa sababu mchana tulikuwa tumefanya shughuli nyingi afu nilikuwa nimechoka kabisa. Nikasema jamani kama hili swala haliwezekani hivi. Watu wananiambia wewe sio wewe. Hii swala lazima uwepo. Na wanajua kwa sababu nikiwepo nini kinatokea.
Muamshe.
Umeona?
Lake.
Yeah.
Amsha amsha.
Kwa sababu dada alitaka tufanye vitu vingi. Yaani nataka tukue kama nikamwambia tukue kama wanaita nini wanaingiaga wale utangulizi wanaitwa nini wale?
Maids.
Maids.
Kama
Ile nilimkatalia
Eh.
wasimamizi.
nikamwambia bwana kwa umri wangu saizi hichi hakiwezekani. Ila nitafanya jambo yani wewe utaenjoy.
Utafurahi.
Yaani kama surprise hiyo.
Umeona? Yeah, of course.
Eh.
Kwa hiyo hata ile zawadi tunayopeleka kwanza tulishaisahau sababu vitu na vilikuwa vimesimama kweli kweli.
Ah, ah.
Kwa hiyo inawezekana kama tumeisahau kama tuna zawadi yani tunakuja kushtuka kumwambia MC kama tuna zawadi.
Da.
Muda ukawa umesogea.
Ndio Salma.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda kuichukua ile zawadi tunaipeleka hivi. Wakaniambia kaa mbele hapo.
Weka vitu mwanangu.
Nikamwambia nitawafurahisha.
Na wewe muziki uchagua wewe.
Haki ya Mungu sijachagua mimi mwenye kitenge ndo alichagua ule muziki. Ule mjomba mwenye kitenge na mwana ndo alichagua ule muziki. Yule jamaa sio kama unajua watu wanamchukulia poa, jamaa anacheza sana. Isipokuwa sababu kamwili yake kadogo dogo haonekani.
Kembamba.
Ila mimi namkubali sana ule mtu. Sasa mimi nanishai, yule ndo ananishai, yule hata barabarani. Yaani muziki tu akiulia hata barabarani.
Akiandikia mtu tu.
Ananiambia hivi kabisa barabarani. Anacheza.
I see?
Yeah, namkubali sana ndugu yangu.
Unajua vitu vingine vinakuwaga tu ile from the heart, eh?
Of course.
Yeah. Yaani mtu anajikuta tu yani.
Alafu kama na yule MC mlikuwa mnafahamiana?
Yeah, unajua Morogoro kamji ketu fulani kadogo dogo hivi, watu wote tunajuana. So ule msina mnamjua na ananifahamu vizuri.
Alikuwa kutia mzuka.
Na mimi bila mkinitia mzuka mimi nafanya maajabu.
Hivi Biggie, pia kabla tujakuja kusikiliza, napenda pia kufahamu ni aina gani sasa za muziki ambazo yani wewe kipigwa ni hapa fast yani unaenda nazo.
Ukiniacha mwenyewe naweza usione hivi maajabu. Mimi nina muziki kama hiyo ambayo umeiona hiyo mabolingo sio nini? Long time unajua. Mimi nishacheza kwenye harusi za kaka zangu. Nishacheza harusi kama mara mbili hivi. Taweza nikamkumbusha sana, unajua mimi nishacheza na Mariamu kwenye harusi. Kabisa, na tukatunza hela nyingi sana kipindi hicho, nakumbuka sio 90 na ngapi, sio 83, sio 90, kitu kama hicho. Maskini yule brother wetu alishafariki, Mungu amrehemu. Tulipiga pale show moja na Mariamu, Mariamu akanidhulumu hela nakumbuka.
Show mmepiga pamoja lakini Mariamu.
Mariamu dada yake, Ambaye ni rafiki.
Mariamu ni dada yake ambaye mimi nafahamiana naye.
Wewe alikuwa mkubwa sasa, kwa hiyo kuna mipango mingine siioni, yeye kawa anaizuia, umeona?
Okay. Ndio. Na wewe kwa sababu ulikuwa una enjoy unachokifanya ukujali.
Mimi sina muda huo wa kuangalia hela, unajua.
Wewe unaweka show.
Mimi naangalia show, mimi napenda muziki. Umeelewa? Na kuna watu, mimi mama yangu anajua. Kwa sababu kuna watu walimuonesha ile mama yangu ile clip. Kaambia nyinyi mna maajabu haya, mimi namjua mwanangu. Hana shida kwenye hili. Umeelewa? Kwa hiyo mimi long time nafanya, lakini haikuwa kwenye watu kuniona na watu kunijua. Ukinikuta hivi physically huwezi kunijua kabisa.
Hata mimi ningeambiwa ndo huyu kaka huwa anachezaga huko hata nisingeelewa kabisa.
Ndio yeye.
Yaani huwezi kukubali, sio kuelewa, kukubali pia. Kwa sababu mimi ninapokaa huwa ananishai kwa kweli. Kidogo hizi siku mbili tatu hizi ninavyoongea sana na watu ndio kidogo naona kama inaanza kupungua, unajua. Kwa sababu hata kwenye harusi moja juzi tumepiga afu nikaambiwa njoo sasa ndo muda wako wa kuja mbele, mimi nawaza sasa.
Okay.
Kwa hiyo watu wote watakaa pale wananiangalia mimi. Sasa kidogo na
Ya, umeanza kutengeneza tension kwa sababu imekuwa rasmi sasa.
ya.
Pale kabla ilikuwa tu unafanya.
Na mimi watu walipokuwa wako tension ndio mimi nilikuwa nafanya maajabu sana kwa sababu watu sasa wako tension.
Mm.
Kwa hiyo mimi najiachia ninavyotaka. Kwa sababu ile ya kwanza ile kwanza sikujua kama nimefanya vile. Nijisikia niko peke yangu chumbani.
Au ulipiga vitu?
Kwenye nani?
Vitu vimesimama.
Alikuwa kwenye ulimwengu wake, unajua eh? Ukimwangalia sana katika hiyo nani, katika akili utacheza, unamuona ni mtu ambaye yuko kwenye ulimwengu wake mwingine. Yaani unajua ukiwa katika jambo lako, jana yeye anakuona. Kwa sasa hivi namuelewa kwa sababu gani? Sasa anaingia kwenye kazi. MC anatangaza, anakuja BiggyDadie kuamsha vitu. Ina maana hata alioshika sahani anatulia anatizama.
Ndio.
Lakini hapa ni zawadi unapeleka. Kwa hiyo ina maana mwingine anaongea na shoga yake, muone muone yule. Katizama. Umeona? Lakini sasa hivi ni maalum kwenye ratiba. Anakuja kufanya yake. Kwani inakuathiri kiasi hicho bwana?
Yeah.
Siathiriki, unajua mimi, unajua mimi huwa saizi nilipofikia siangalii nani anasema nini.
Thank you.
Umeelewa? Yaani ukitaka kuangalia nani anasema nini, anasema nini, huwezi kufanya jambo lako.
Tabishana hela mjini.
Mjini wenyewe kuna kugumu hapo.
Kwani unapata positive, I mean negative comments?
Sinakosa vipi bwana?
Ah.
Unapata viongozi wa nchi itakuwa mimi.
Hapo chacha. Hapo chacha.
Okay.
Ya, zipo nyingi, alafu nyingine za hazijakaa vizuri.
Okay.
Ya.
Okay.
Lakini kikubwa ni kwamba wewe unafahamu nini unafanya.
Kabisa, yaani mimi nisumbui na watu wanaonijua walionizunguka na nyinyi mnaongea vitu ambavyo mbona vipo.
Unachokitaka wewe.
Ya.
Tunamfahamu long time.
Inawezekana wewe ni mmoja wa wale waliokalia kipaji chako. Unaona haya, unaona aibu, unaogopa watu watasema nini, lakini unacho, unashindwa kukionyesha na unazidi kuchelewa kimaisha. Ndo kama hivyo tunazungumza na Big hapa, anatufungua, anazidi kutufungua namna gani tunaweza tukafanya, sio? Tutasikiliza hichi kipengele, lakini unaweza ukafollow Instagram account yake ya BiggyDadie, andika hivyo BiggyDadie, alafu uone tutakachokiona wakati huo unakisikiliza kabla hujapata hiyo account, si ndio
Yes.
Ili tuende pamoja.
maana yake? Ili tuende pamoja.
Yeah. Na kama una swali ama una maoni yote kwa Biggie, tuandikie hapo kupitia 0652 80 52 12, 06 62 80 52 12.
Kwako kwangu.
Kwako huko.
Ala.
Hapo mziki.
Twende, twende, twende.
Jean-Jacques Moutouale.
92.9 Masafa ya Magic FM Mtwara.
Leader. Shop. Papa mobimba ye, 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 papa mobimba.
Rock Taranko.
Alobaka te, anyataka to akokaka te.
Sukuma.
Anyataka to alelaka to alingaka to.
Yves Dembela. Chuma, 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 chuma.
Alelaka to alingaka to akokaka te.
Yambaye. Sa. Honoré la Sanza.
Alelaka to alingaka to akokaka.
Ekwala. Yambaye. Alex Fumu. Nase. Nase. Contre lobby. Nase. Tout le monde nase. Nase.
Mama Ngazuma, Papa Ngazuma, Mama Ngazuma, Papa Ngazuma, Chéri Ngazuma, Didi Stone Ngazuma, Braza Ngazuma, Bija Ngazuma, Malabo Ngazuma.
Didier Boukadi. Jacques Boutingia. Freddy Maloba. BBC automatique.
Soki nazalaki ata soda, soki nazalaki ata mbile,
Amadou Diaby.
soki nazalaki Obiangema,
Antonio Soare.
soki nazalaki Odolongi.
92.9. DJ Frank.
Masafa ya Magic FM Mtwara.
Alain Lusubaba. Junior Kisansi. Kamamvwama. Hector Gauthier. Del Pirlo. Vincent Gomez. Banama. Biston. Angelo Central. John James. Matata. Inoel Ngoya.
Mboka ezalaka
Mama Rufa na Londres.
démocratie fo ezala ya solo,
Ballon d'Or Chico Apula. Kajos Mafolo Kasinzi.
liberté ya bato respecte.
Brice Mpangi. Didier Pereira. Tutu Roba. Tout le monde. Aimé Salo. Surtout Sam Pengo May leader. Shop. Et Volcan Kisukisa Limbuta.
Papa mobimba ye, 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 papa mobimba.
Rock Taranko.
Alobaka te, anyataka to akokaka te.
Sukuma.
Anyataka to alelaka to alingaka to.
Yves Dembela. Chuma, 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 chuma.
Alelaka to alingaka to akokaka te.
Honoré la Sanza.
Alelaka to alingaka to akokaka.
Ekwala. Yambaye. Alex Fumu. Contre lobby. Tout le monde.
Mama Ngazuma, Papa Ngazuma, Mama Ngazuma, Papa Ngazuma, Chéri Ngazuma, Didi Ngazuma, Braza Ngazuma, Bija
Didier Boukadi. Jacques Boutingia. Freddy Maloba.
Soki nazalaki
Ken Tendai. Mwikaso.
Papa Ngwazuma, Mama Ngwazuma, Chéri Ngwazuma, Baitinga Ngwazuma, Nakili Ngwazuma, Bana nyonso Ngwazuma, Ngwazuma.
Emmanuel Kianda. Germain de Noble. Nana Imboto. Eric Mafuta.
Mboka ezalaka boye.
Michou et Patricia Matonda.
Peuple nde mokonzi ya mboka.
98.7 Masafa ya Magic FM Morogoro.
The King, the Genius, El Professor.
1.1 Busati.
Président Bébé Mouliato, Yves Njoli des Boucliers, Malou des Bosquets, Picho Bongoso, Aaron Mouko.
Magic FM.
Lokwa de Gabriel Wanzambien. Mali. Lokwa Babesha Jojo Ngonda. Ejikite. Kuna tukekipeni kumisa tatwe. Fergani la merveille. Mama welisha mama mukumisa. Mama Konde. Macho kasi shona minase. Keri mama kwe. Rigo Al-Qaïda, Pati Asale, Gobi Leval. Ane sigi, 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 tolo mama. Ane sigi tolo. Junior Babous. Alex Choua.
98.5 Masafa ya Magic FM Arusha.
Père Condé, prophète Joël Francis, Pasteur Ricky Mzee. Le demi-dieu, Ahmed Bakayoko, fort. Asseni Marco Camara, l'homme du peuple. African Jump Sport, Didier Drogba.
Otimbi na timbelio DJ X Yuma no kakati Zoba no kakati Yuma no kakati.
Jizo otelemi no na kwe osali no eloko te otoki no kutu te na pete kaka bongo yo mpe bapesa yo, yo mpe bapesa yo. Cléopâtre Mukula.
Otelemi no na kwe osali no eloko te na motoki ya chibude wataka ule wewe ndo beba pesa yo, yo beba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no kakati, Zoba no kakati, Yuma no kakati, Zoba no kakati. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lilie, lilie, lilie te, lilie te, yo pe bapesa yo. Yo pe bapesa yo. Kilo Buunda, Jean-Paul Bishweka. Obandi bulo na 10, olembi no na 12. Tala baninga bakontinue, na nsima ntango asale yo pe bafuta. La haute gamme Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon Ben Salumu. Yuma no kakati, Zoba no kakati, Yuma no kakati, Zoba no kakati. Le MVP,
Kwenye cha wape, gongesha wape. Oya, mateka, mikono juu. Hebu shusha chini. Leta tena juu. Shusha kwa kiuno. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia. Tunanyatia nyatia, za kunyatia nyatia.
Excellence ZK, la fondation DND plus forte. Parfumerie Stéphanie Napoulman. Boss Eric Mandala, the one and only. Le patron Iri, Ahmed Achou. Iri, Papa Benjamin Wenga, Petit Benz. Aïe.
Boss Mama Dangote. Iri, Ricardo Momo. Iri, Doni Fumbwe, salimia mkubwa Fella.
Kindoki, Gomeka Kutunde, Afro Congo,
Le Grand Don Mendes.
Le président Théo Binamungu, VIP Sans, Albert Mboyo, mon vieux.
Wait.
Okay.
Aru!
Boss, nani boss?
Pale unapojifanya kwamba unajua sana, kwamba kuna anayejua zaidi yako.
Oh.
Ndio leo hii sasa nimeona hey, kumbe mimi nilikuwa najaribu miuno ya paka chonge, leo ndo nimeishuhudia
Miuno ya nini?
Leo kuna wamemute leo.
live. I say.
Imebidi yeye acheze kama unajua kama kwenye harusi unacheza na mtu anayejua. Inabidi nifanye tu na pembeni
Ah, noma. Eh.
kumbe ndo umeishiwa.
Maskini we. Ah, nitajifunza.
Eh, ilikuwa live kabisa studio.
Yeah.
Yeah, Biggie, nataka kufahamu kwamba hizi step huwa unajifunza katika kila wimbo ambao unaucheza, yani kwamba unajua step zake ziko hivi ama inakuja tu automatic?
Na watu wengi huwa wananiuliza kama hivyo, yani wanahisi kama vile nafanya mazoezi.
Alafu yani unavyofeel huo mziki kama umeumba wewe yani.
Yaani
Yaani
mimi muziki napenda unajua. Na nasikiliza sana. Unaelewa? Yaani kabla sijaanza kutengeneza haya makompyuta. Zamani kulikuwa na lile dimbwi lile la watu kuingizia nyimbo kwenye simu, sijui nini. Mimi nimefanya sana. Unaelewa? Kwa hiyo wakati nafanya ile, kwa hiyo nikajikuta miziki mingi naijua. Kwa hiyo mpaka saa hizi yani mimi napenda muziki. Yaani sipendi reggae tu, lakini vitu vyote napenda.
Reggae tu.
Yeah, si hiyo nayo imekalia
Reggae.
Kwani kama umeichukia hivi mpaka unaisikia
kushoto. Ah, sijaichukia,
haina mshamsha.
alafu ndo muziki ya watu wa kwetu kule wanapenda huko.
Morogoro?
No, mimi Mchaga unajua.
Ah, jamani Moshi.
Yeah.
Moshi la Kidume, Bob Marley
Lucky Dube.
Na nani yule mwingine yule jamani?
na
I come no yuko namshukuru nani yule bwana. Amenitoka anyway, nitamkumbuka.
Judy Boucher.
Haji jamani.
Ah, na Judy Boucher pia zamani, lakini wanapenda kusikiza nyimbo zake mpaka sasa hivi.
Nitamkumbuka nitakwambia. Kila baa ukipita unasikia hiyo. Alpha Blondy.
Sasa Alpha Blondy, yeah.
Alpha Blondy.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, okay, go ahead.
Yeah, nitakuuliza kwamba Biggie unachukua hii hapa kama sasa ndo kazi rasmi utakuwa unaifanya, kwamba mtu ana shughuli yake, ana harusi, ana send off, anataka kufanya shughuli yoyote, birthday na vitu kama hivyo, kwamba mimi namtaka Biggie sasa haje ashereheshe hapa alafu mimi namlipa.
Hivi mimi nikuulize kitu kimoja kidogo tu. Unajua sisi wanaume huwa tufanye vitu ambavyo havina faida.
Ndio.
Mimi nikikwambia leo upike barabarani au upike nyumbani, unaweza kukataa, ni mke wako anakuamrisha upike. Lakini hotelini kwa sababu wanakulipa unakuwa chifu. Au sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa sababu wakisema kuna hela, nani anakataa hela?
Unaenda.
Nani anakataa hela? Unaelewa?
Yeah.
Yaani tushafanya hizo, tushafanya. Na umeona hizi nyingine hizi zinazokuja.
Yeah.
Sio kama zimetokea.
Tunapiga simu, tunakaa mezani.
Mnapanga biashara.
Okay.
Ya, yaani ni biashara unajua. Dakika ngapi, dakika zao, okay. Baridi. Tuzungumze terms zikikaa sawa tunaenda kufanya.
Yeah.
Tena.
Hey.
Terms zikikaa vizuri.
Kwa kazi eh? Utakula jasho.
Mchagua jembe.
Kuchagua kazi ile.
Hey,
Mchagua jembe si mkulima.
Sio mkilimo.
mkulima.
Ya, hutaki kuchagua kazi kipindi hichi, mjomba mwenyewe umeona alivyokaza. Unachaguaje kazi?
Hapo naambiwa kazi tu. Hii nayo ni kazi inakuingizia kipato.
Office job.
Yeah.
Kuna kitu watu hawaelewi, unajua mtu anakuwa unacheza unaona kama vile hujitambui. Mimi nina akili timamu unajua. Najua ninachokifanya, najua sababu napata hela. Miaka yangu hii kazi yangu piga zangu naendelea na shughuli zangu. Kwani shida iko wapi?
Yeah.
Wewe sema unachokisema.
Hakuna shida.
Mimi baridi tu.
Wewe unajua unachokifanya.
Huh?
Kuna yule jamaa yule, sijui ni wa wapi yule, lakini naye ni mbonge.
Kwani shida iko wapi? Ya, namuonaga yule mjomba.
Yule ni miongoni mwa watu wamekuinspire.
Yaani mimi nikiona watu wanene wanafanya vitu kama vya kwangu, mapema sana huwa na club vile vitu nakuwa navyo.
Yule Mnigeria anakaa Marekani.
Ni Nigeria yule.
Ni Mnigeria anakaa Marekani.
Yule somebody lady ama ni nani?
Nimesahau jina lake la Insta lakini
Anatikisika kidogo tu yule jamaa.
Kuna Mnigeria
jamaa mingi.
Hey.
Anatumia nguvu, anatikisika kidogo tu yule jamaa.
Yeah.
Ya, namjua yule.
Alafu ana feel music.
naye bigi hatari.
Yeah. Unajua muziki ili lazima kwanza uwe una feel mwenyewe. Sawa? Alafu ili ucheze kabisa, basi uwe unausikilizaga, hata kusikiliza kwa sababu kuna maneno ambayo yanakufanya kuna aina ya mchezo unabadilika. Unaelewa? Huwezi kucheza kama Lizombe muda wote umefanya kitu kile kile, umeelewa?
Kweli.
Kwa kuna muda mwingine unabadilika kutokana na maneno yanaongelewa na mdundo unavyokwenda.
Au
Sasa mimi pale pale ninapokuwepo kwenye ile tukio, pale pale ndo vitu vinakuja. Sio kwamba eti nimekaa eti nafanya mazoezi. Sasa unajua leo nimepigiwa simu, hebu ngoja nijifue. Ndugu yangu nilokuja naye huyu anaitwa Rich Mapesa. Yaani of course kama ndo anasimamia mipango mizima.
Kama manager.
Okay.
Sio kama ndo
Kwa kumbe tuko na manager. Kwani hujatutambulisha mapema?
Ah, si ndo tunakwenda.
Bwana mapesa.
Yeah.
Mtu na mapesa yake ututambulishi?
Sasa yeye ndo yeye anakuwa na hofu unajua. Bwana unajua tunaenda. Utasikia hii hapa, shika hii. Na mbegu acha tukifika kule vitu vinatoka. Kweli anambia tulia basi, una pressure nini?
Wewe si unataka show?
Mimi nalala saa hizi, acha nipumzike. Unajua kino naye inataka kipumzike, umeelewa? Kwa sababu kinatumika kule na sehemu nyingine kinatumika, kwa nataka kipumzike. Yeah.
Rich, kuna message.
Yeah. Anasema Justus Juliani pande za Mnyani huyo anasema huyo Big Daddy kusema kweli umemkonga moyo wake. Anasema unaweza anasema swali lake ni kwamba ukiwa unacheza mapigo ya moyo unajisikiaje?
Kwamba naweza kama kujomoa naenda mbele sio?
Mapigo ya moyo nataka kujua unajisikiaje mwenyewe.
Yeah, na relax kabisa yani.
Na yaani kawaida.
Yaani tena kuliko hivyo, unajua hivi kidogo inakuwa shida unajua. Tangu nimejitahidi kweli nimepata hichi kitu. Yaani nikiwa hivi nimekunywa maji ya kunywa kidogo unakuwa. Yaani lakini nikiwa kidogo yani kuna ile vitu fulani vinakuja kichwani naona kabisa hapa natakiwa nifanye jambo ili watu wafurahie.
Okay.
Umeona? Na nafanya jambo kweli, sio jambo dogo. Yeah.
Okay.
Basi sawa.
Yeah.
Hamna shida.
Nashukuru sana.
Okay, una familia lakini eh?
Yeah, mimi familia za familia kwamba na mke wote.
Mke, watoto nini?
Yani mke, watoto.
Mimi na watoto. Yeah,
Mashallah.
Inshallah.
na watoto wawili.
Okay.
Yeah, na watoto wawili wa kike na wa kiume.
Okay.
Alafu huyu wa kiume kana anasumbua hizi pande za kwangu kama atakuja huku vile namuona kabisa.
Basi sawa, habari kwa ufupi itafuata kasoro dakika 7. Awilo Longomba kupe kubamba. Tuendelee na burudani.
Achana ile.
Wayo.
Magic FM 2019 raha mpya.
Hey, hey, yo, what's up? Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats. Dollar Dollar Beats.